Nani uweze
Wako wapi?
Mtoto si
Mtoto wangu ako wapi?
kuiba hiyo simu uende nayo.
nimemwacha kwako.
Ashiki simu maid wangu.
Sasa si mimi nitajua aje kaa shiki simu?
Hana shiki simu.
Nitajua aje?
Madam,
Si labda ako busy, labda
Si nimekwambia shiki simu.
sikiza.
ako busy.
Guy.
Mpigie tena.
Maid tushawachukua.
Hebu hiyo namba, nipeni hiyo namba. Mtoto wangu ako wapi?
Amesema tushawachukua.
Ah.
Tushawachukua na tumeenda. Mpeleke hadi kwenye anaenda bro. Si tushachukua mtoto na maid na tumeenda.
Ah, hapana
Bro,
Nimelipia mtoto.
hapana.
nifahamu hiyo.
Anashika.
Sijui
Ashiki yangu.
ni maid wako.
The number you have called is currently busy.
Inakatwa.
Please try again later.
Madam, kwako ni mbali.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sister Felicia.
Airtel,
Usisikie,
Oh, nipe mtoto wangu, mimi naenda naenda
jambo. Laini zote zinatumika kwa
usisikie mambo ya watu.
kuchukua.
sasa.
Kwenda uko nifahamu. Nipe mic yangu wewe. Kwa huyu mama ni mbali.
Sasa mimi sijui.
Wewe ni mbali ama ni karibu?
Si mbali, ni hapa tu chini.
Basi sawa.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Marcus, wacha nimfuate mbio. We bro.
Bro, nini mnachoma? Kimbele mbele ni ya nini man?
Si ati kucho. Okay, my people, my true fan, thank you. Kuna watu naona wanakuja hapa na sijajua what kind of people are these, lakini they are just couples. Wanakuja, maybe niwakute, niongee na wao nijue iko aje. So kama huja subscribe, una continue una subscribe, una like, una share, niwakutanishe. Tulieni tu hapo. Tulia tu hapo. Tulia hapo nafika. Nakuja. Hai, saseni. Jambo.
Ah, bwana asifiwe ndugu.
Habari ndugu yangu. Sizi mambo.
Habari yako?
Niko salama.
Nzuri.
Mnafika wapi? Mmetusubscribe ama bado? Eh? Tunafanyanga, si huwa tunafanya content na huwa tunatafuta watu watusaidie kusubscribe.
Content inakaa aje?
Ni vizuri, content gani?
Okay, tunatafutanga subscribers kutoka kwa YouTube. So sijui kama nyinyi mmewahi subscribe watu.
We, ni msanii ama
Mimi ni msanii.
Msanii, gospel,
ah.
Mimi ni msanii anayechipuka.
secular.
Ah.
Nafanya content za YouTube, za TikTok, vitu kama hizo ndo mimi hufanya.
Oh.
Ah.
Na huwa naomba subscribers kutoka kwa mafans na kwa
Eh.
Ni sawa?
watu wa kupita kwa barabara.
Unaitwa?
Ni sawa.
So sijui niwaonyeshe kwanza kenye nafanyanga ama tufanye aje.
Tutakusupport.
Naweza waonyesha kitu yenu huwa tunafanya ndo mjue tunafanyanga nini, si ndio?
Unataka tuonyesha?
Lakini usikae sana juu nafaa niende kazi.
Sikai sana sababu ya muda. Nafanyanga vitu kama hizi hapa hivi. Si mnisubscribe, naulizanga watu maswali. We mimi.
Unaitwa nani? Hebu nikuangalie.
Oh, basi angalia wewe utanisubscribe. Nani toeni simu mnisubscribe.
Sisi uniashie hotspot bwana.
Bro,
Asha hotspot, asha hotspot.
Acha nikuashie, acha nikuashie.
enda kwa
Sawa, sawa.
Mhm.
jina andika tu hapo Kito.
Oh, Kito.
Mnakuta hapo kuna kitu mumeona. Ama mimi ndo sijajulikana sana.
Ah. Naona msanii unachipuka.
Oh, Kito.
Ah, ndio huyu, ndio
Umeona
Na si uko na subscribers wako
huyu.
wangapi?
sawa?
Wangapi?
Kwa wengi.
Kidogo. Wewe ukiongeza huyo mmoja, wewe uongeze huyo mmoja. Tunakuwa na subscribers wengi.
Ah, huyu ni milionea, huyu ni milionea.
Ah, mimi nimekusubscribia.
Huyu ni milionea.
Nimekusubscribia.
Asante.
Hata mimi
So hata kama na kunisubscribia, sinaweza wauliza maswali ndo mjue nafanyanga nini.
Aha. Lakini unajua nimekwambia ni time.
maswali maswali tena ndugu yangu.
Sikatai time, but still we can buy the time.
Aha.
Unajua kwa hii dunia watu wanasemanga tunakaa na tuki earn. So still tunaweza buy time ndo tuweze kuelewana, maybe kama ndanunua muda wenu ama pia hai. Nafanyanga venye tu mmenisubscribe, mimi nafanyanga content na huwa naongea na familia.
Mhm.
Nikipata watu wawili wanatembea, naongea na wao kama wanafamilia. So sijui kama mnaweza kubali tuongee kitu, tuongee kidogo. Alafu another thing tunafanya kinaitwanga tuna teach, tuna empower, tuna entertain, tunafanya a lot of things.
Mm. Mhm.
Yaani tuko na lesson, empowerment, entertainment kulingana na ile mambo zenye sisi tunafanya.
Hiyo ni mzuri.
So tunaweza fanya kitu hapa, upate tunafunza mtu, tuna empower mtu, tuna entertain, tuna such a kind of things.
By the way, hata tuko na project ya kanisa, unaweza tusaidia?
Ah, nice.
Mko na project ya kanisa?
Eh,
Oh, nyinyi ni watu wa kanisa.
Ah, tumeona tunatafuta washirika.
Wewe sasa wewe na huyu ni nani na nani?
eh. Ah, huyu ni mtu wa kanisa tu na mimi. Tumetoka, yeah.
Ah, nyinyi ni washiriki.
Ah, mimi
Washiriki ama washirika?
washirika.
Washirika.
Si
Eh,
Watu wa kanisa.
washiriki. Sasa tutafanya mambo, tutaongeleshana kidogo.
Eh, juu tuko na kwaya ya church na eh.
Ama mnasema aje? Mko na kwaya kanisani? Asante. Mimi hata mimi nimewahi kuwa mwanakwaya wakati fulani, lakini kuimba ndo sijui. So mtakubali mnifanyie kenye nimeomba? Na okay, ukiona mtu yote anasema ni content creator, kumaanisha ako na kamera.
Aha. No.
So nikiongea hivi niko na kamera, Na sijui kama director wangu ameanza kurekodi ama bado.
Wanatushoot.
Like, it's such a kind of ndio ule kule pale ana record. Tunaweza songa kidogo tuongeleshane.
So unamaanisha tutaonekana YouTube?
Mtaonekana kwa YouTube.
Lazima tutawatch.
Lazima mtaoji. So, tusonge director, tuko sawa? Tusimamie wapi? Kwa hapa hivi. Hapa. Oh, so ningependa kuuliza wewe ni mshirika.
Mimi ni mshiriki kanisa.
Tuseme kwa kanisa. Nyinyi amdate?
Ah, hapana.
Wewe uko na bibi?
Mimi sina bibi.
Na wewe uko na mzee?
Mimi niko na bwana.
Oh, bro, unyemelei bibi ya wenyewe.
Ah, hapana. Mimi ni mwalimu wa Sunday school.
Oh, wewe ni mwalimu wa Sunday school eh.
Tuko tu na heshima yetu tu.
Mimi ni mshirika. Heshima yangu.
Oh, mko tu na heshima zenu za kikanisa. So wewe uko na mzee?
Mimi niko na mzee.
Mzee wako anajua unakuwa oh, sasa kama na warekodi simuone mmekubali nitawekea hizi.
Ni sawa?
Mzee anakubali wewe ukuwe na huyo, maybe kuna mzee amewahi anakubali mkuwe na huyo.
Anamjua kwa sababu tunashiriki kanisa moja.
Mzee anamjua.
Mzee.
Tuseme hajai mshuku.
Ah, hajawahi mshuku.
So mnaishi hivyo wewe na huyu hivi ama okay, mnaishi na mzee?
Naheshimu ndoa yangu na mzee anamjua, tunashiriki kanisa moja na tumetoka ushirika kwangu hata saa hizi, so hakuna shida.
Oh, hakuna tatizo. Oh, so mumeacha mzee kwa nyumba.
Ah, mzee ako kazini.
Unajua sisi kama wanaume tunakuanga na wivu.
Naelewa, lakini unajua ukiwa katika Mungu kuna vitu boundaries huwezi cross, waelewa? Kwa hivyo huyu ako na heshima yake, mimi niko na yangu, bora tunaheshimiana.
Si ni watu tunaheshimu Mungu bado.
Wewe ni mwalimu wa Sunday school.
Mimi ni mwalimu wa Sunday school.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema tupende watoto. Hata Yesu mwenyewe alipenda watoto. So mimi hiyo ndio wito wangu. Mimi naona hiyo ni calling yangu ya kupenda watoto. Najaribu kuwa teach mambo ya Biblia, wa grow wakijua Mungu.
Na ndio nimekuambia hiyo YouTube channel yako ilete kwa kanisa yetu juu ni Sunday school teacher mzuri sana.
Unajua
Oh, mimi ndaileta kwa kanisa.
Eh.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Felicia.
Felicia. Na wewe?
Mimi naitwa Kwepo.
Kwepo.
Yes.
Kwepo, sasa mkiwa hivi, mko na manufaa gani katika familia yenu? Maybe kila ni nini unalearn kwa huyu mzee?
I think tuseme tu ni unajua hii dunia ni ku lift each other up. Venye umesema tu kuempower, unaelewa?
To lift. Yeah.
So like as long as ina bring a positive thing, unafanya tu.
Oh, unafanya tu.
Yeah.
Ndugu yangu, unalearn nini kutoka kwa Madam Felicia?
Madam Felicia ni sister mzuri sana wa kanisa na ni mama mzuri wa watoto wake na ni bibi mzuri wa bwana yake. Ni mtu anaweza pigiwa mfano kwa jamii.
Oh, ni mtu anapigwa
Ay,
Ni
mfano kwa jamii.
asante.
mtu role model kwa wasichana wadogo wadogo wale bado wanakuwa.
Bado wanakuwa. Wewe umesema uko na mzee. Unafanya kazi gani kando na?
Mi hata saizi naelekea cosmetics. Niko na cosmetic, yeah.
Oh, unafanya cosmetics. Oh, na wewe ndugu yangu?
Mi ni mtu tu wa hizi kazi za mkono, napaka rangi.
Oh, kazi za mkono, unapaka rangi, cosmetics.
Napaka rangi tu.
Maybe Mungu amekubariki na watoto.
Niko na mtoto mmoja.
Oh, miaka ngapi?
Miaka 7.
Kwa miaka 7. So sasa ukienda hivi cosme nini hivi, yeye ako mtoto unaachia nani?
Niko na mfanyikazi.
Oh, mmetoka kwako ndo mnasindikizana.
Eh, tulikuwa tu ushirika, hata tulikuwa na wengine ni venye wameenda wa kwanza, ni venye tulikuwa tunaishi tuna discuss kuhusu Sunday service, but ndio tunaenda, yeah, anaenda nyumbani, mimi naenda kazini.
So uko na mfanyakazi. Okay. Oh, yeah. Sasa katika neno la Mungu, watu tukae tukijuaje? Nianze na wewe.
Katika neno la Mungu tunafaa kukaa tukiheshimiana. Heshima ni kitu ya kwanza. Venye utaheshimu Mungu ndio pia utaheshimu mwenzako. Unaona? Na tukae tukisoma Biblia, juu Biblia it's more spiritual, like unafanya unakuwa spiritually nourished. Unaona? Una grow kiimani yako. Unaona? Sasa hiyo naweza ambia watu wasonge karibu na Mungu, wasome Biblia na wafanye tu mambo mzuri, mambo Mungu anataka.
Asante. Na wewe?
Mimi naweza sema mapenzi ndio kila kitu, na utapata hiyo mapenzi kwa Mungu. So ukiwa na hiyo mapenzi, hata vitu mbaya mbaya huku nje utaiona.
Oh, umaanishe mapenzi ya mume na mke, mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Mapenzi ya Mungu, yeah. Eh.
Sawa, hapo ndo tunaongelea na hatuna ubaya. Mkiwa washirika, maybe unaifikiria maybe ndugu nani anakuongelea vibaya kwa kanisa, ama sister huyu anakuongelea vibaya. Mmewahi na issues za kuongeleana vibaya?
Hapana.
Kuna issues kama hizo kanisani huwezi kosa, lakini personally kwake siwezi sema.
Hujaiona. So tuseme ni shughuli gani umekuwa mnafanya naye?
Ni ushirika tu Sunday service, mi namsaidia maybe kuteach kwa sababu yeye ni mwalimu wa Sunday school.
Sasa kama
Kwa hivyo tunaweza badilisha the Sunday ni yeye, Next Sunday ni mimi hivyo.
Ni wewe.
Mm. Kweli.
So wewe hujai maybe ongea kitu kibaya kuhusu madam, maybe umuombe msamaha kwa kamera leo ama umuombe msamaha kwa kamera leo?
Ah, hapana.
Hapana.
Hujawahi.
Ah, sijawahi.
Mbele ya Mungu sijawahi.
Haya, hiyo ni hujawahi.
Eh.
Sijawahi.
Haya, another question.
Uh-huh.
Mkiwa washirika,
Mm.
Mhm.
si tunaangalianga mahali popote. Unaweza kubali kushika simu ya mshirika mwenzako?
Mi naweza kubali yangu ishikwe kwa sababu sina ubaya.
Unaweza wewe kuwa okay, wewe unaweza kubali tuangalie simu yako maybe kuwa kwa mshirika, maybe hauna ubaya na huyu na huyu hana ubaya na wewe.
Eh. Lakini
Mm. Okay, mimi privacy kwanza, as much as na kutrust, kuna vitu zingine huwezi peana tu hivyo sana.
naweza kubali.
Unaona?
So,
So kuna si ati siwezi peana, lakini kuna privacy, ile privacy yenye mtu unafaa kukuwa nazo. Unajua simu ni private. Sasa ingekuwa kitu ingine na, lakini simu kidogo ni ngumu.
Ni ngumu. So wewe utrust Sister Felicia akishika simu yako?
Namtrust nikimpea mimi mwenyewe, sio yeye ajipatie, ajichukulie.
Pengine ako na vitu hataki tuone,
Oh.
Alafu unajua pia
maybe msichana.
Na wewe una trust ndugu. Umesema tu nani?
mimi nakwepo.
Mi sina shida.
Kwepo. Wewe una trust ndugu Kwepo kwa simu yako?
Eh, kwa sababu sina shida yoyote.
Kwa mambo ya kanisa, si kwa mambo mengine. Mko na group nini, church group?
Yeah.
Iko group WhatsApp iko.
Mko nayo? Okay. Wewe unasema unaweza trust Sister Felicia na simu yako.
Naweza mtrust simu, naweza mpea.
Unaweza mpea tuone. Mpe. Haya.
Hii si issue.
Sister Felicia unaweza mpea.
Eh.
Mimi nataka mnitolee sadaka. Okay, sawa, sitaki sadaka mimi.
Mm, mm.
So tukiwa na hii simu, hii ni ya ndugu nani Kwepo na hii
Mhm.
Ah, ah, ah.
ni ya Sister Felicia. Hizi simu kama nyi washirika,
Mm, mm.
Mhm.
tukiangalia hizi simu hatuwezi pata kitu kibaya hapa ndani.
Ah.
Ah, sister, hatuwezi pata.
Hawezi pata. Hawezi?
Hujaiongelea kitu mbaya.
Hapana.
Na wewe hujaiongelea kitu mbaya.
Hapana,
Sasa nikwambie kama umeiongea.
lakini ngoja, lakini unatafuta nini kwa simu?
Kama umeiongelea tu tunafunza.
Ai, hapana.
Mm,
Tusikuwe tunaishi pamoja kumbe wewe unaongelea huyu vibaya ama unaongelea huyu vibaya. Ndio tunasema tuna empower, tuna teach,
mm, mm,
Mm.
tuna entertain.
mm,
Tuna yani tuko na hizo vitu. Kwanza empowering iko na so many points ndani ya hiyo empowering.
mm.
Eh.
So wewe kuna mwingine anaangalia tu kwa sababu anaona video imewekwa YouTube.
Ah,
So wengine wanapata mafunzo, wengine wana learn kitu. So what do you think kama kwa hii simu tunaweza angalia yako na yake?
mm, mm.
Hii ni yako na hii ni yake.
Saa unajua ina depend unataka kuangalia nini. Kama ni kwaya za church, video za kwa church, hizo sina shida.
Hivi vitu kama hizo tu, hakuna kitu. Ah, una
Unaweza angalia kama ni hizo mavitu tunafanya church, sina shida.
haina shida. Wacha sasa tunaweza angalia.
Mi yangu haina shida.
So through to Brand Ambassadors napeanga hii simu director pale.
Mhm.
Nakaa nayo dakika kidogo na naturudishia.
Uko sure ziko safe?
Haziko safe, acha nimpee tu.
Acha tukuamini.
Unajua? We?
Hatuendi nazo mahali, kuja uangalie tuone.
Uko sure ziko safe?
Siko safe. Huyu jamaa namwamini.
Hey.
Akae mtu mbaya, acha ndo anarudi.
Sasa hata mimi nimeokoka.
Ah.
Na pia mimi husema Yesu ni Bwana.
Mm, mm.
Naam. So unasema wewe ni mwalimu wa Sunday school.
Mimi mwalimu wa Sunday.
Challenges gani unapatanga ukifunza watoto Sunday school?
Challenges ni mingi. Challenges ni mingi. Unajua watoto, kufunza mtoto si rahisi. Hiyo ni challenge ya kwanza. Alafu pia kuna wazazi, leo ataleta mtoto, kesho ataleta, next Sunday ataleta. Alafu pia kuna hii kuhama, watu wanahama, Anakuja leo church, next Sunday ako church ingine.
Kanisa. Okay.
Unaona? Hizo ndio challenges.
Wewe kwa hiyo kanisa, wewe umekaa muda upi kwa hiyo kanisa?
Mm. Sasa hii ni mwaka yangu ya 5.
Mwaka 5. Wewe?
Mimi nimekaa, nimelelewa kwa hiyo kanisa tangu nilikuwa mdogo.
Mwaka yangu ya 5 sasa hii.
Mwaka wako wa 5.
Ah.
Wewe umekaa muda upi?
Nimekaa sana.
Oh, huyu alikupata kwa hiyo kanisa.
Eh.
Mm.
Oh, ah.
Mm.
Kwa tunakaanga, kuna ule anakujanga wa kwanza, kuna ule anakuja wa mwisho. Bora sisi wote.
Bora ni Mungu.
Kuna mtu akasema ati mtu wewe unakulanga sadaka kama ni ya pastor.
Hapana. Hapana. Unless pastor amue kubaia soda, lakini huwezi. Hiyo ni hapana.
Lakini pastor hawezi wabaia. Pastor hawezi wabaia soda. Ati aseme leo washirika wangu nataka kuwanunulia soda.
Mm. Mm.
Inakuanga ngumu lakini sometimes pia tunaelewa, si ni kweli?
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. Sasa ndugu yangu Marcus, umemaliza ama bado?
Mm.
Niletee.
Mm.
Hatuna ubaya.
Ndugu, unashiriki kanisa gani?
Mimi ni
Tunaweza kualika kanisa yetu huko.
Huyu ashanialika kwa kanisa. Huyu huenda church.
Atakuja atushutie video. Si ati.
Oh,
Hata mkiwa na
Hii
kweli.
mawedding nitakuja niwashutie video
kusimama yote hapa atakuja atushutie video. Kwanza kwaya yetu.
Kwaya, kwaya, kwaya.
kwaya yenu. Hii ilikuwa ya nani hii ready?
Hiyo ni yangu.
Ni ya sasa.
Kwanza kwaya nitakuja niwashutie video. So unatuunlockia tu, tunaangalia kidogo. Kwa password kidogo tunaangalia tuone mambo ya kanisa inaendelea aje.
But tunaangalia tu group.
Tunaangalia tu magroup, siangalie kitu mbaya.
Si ndio?
Hata mimi kama unachiti bwana yako hainihusu. Lakini si expect you cheat.
Hapana, siwezi.
I don't expect you to cheat. Marcus,
I respect my marriage.
ungepigia mtu simu, you respect haija unlock. You respect your marriage.
Yes. 100%.
Kuna mtu angeshughulikia alete hiyo kitu. Ama ngoja kwanza utashughulikia tu. But sasa mbona hamukubeba?
Si business.
Oh, utumiangi business ama business ndo umeficha mambo? Ama business haifanyi?
Business ya biashara.
Business inafanya ama haifanyi?
Business ni ya biashara.
Na nitaangalia watoto, acha nianze na hii.
Strictly.
Aha.
Yes. Niko kwa hii group ya kanisa. Bwana asifiwe. Sunday tunaenda kwa Mama Sara.
Oh.
Saturday tunaenda kwa Mama Sara. Hiyo ingine tunaenda kwa oh, kwenye wamama wanaendanga kwa mama.
Eh.
Pia unaendanga kwa wamama ama uendanga kwa wamama?
Hapana, hapana. Mimi kaa ni ushirika general ya kanisa hiyo, lakini hii ya wamama siendangi.
Kwa hiyo wamama waendangi. Tena. Hello. Hello, hello. Yes, jambo. Nimekusikia, niambie. Niko kwa set, wacha nimalize na nikimaliza na mambo nafanya na kupitia. Nimeijua ni ya nani. Sa acha nimalize alafu nikuje. Yes. Haiwezi, lakini naona venye naongea nikiwa kwa kamera, nikimaliza nitakuwa hapa. Sawa, asante. So hapa hivi uko aje? Niko poa. Hello, hello, uko aje? Unakumbuka Sister Anna Ezi ni nani? Oh, yafaa tumpelekee zile vitu za kanisa za wamama. Kuna haja nisome vitu za wamama. Kuna haja nisome vitu za wamama, si ndio? Hey. Nataka nione namba venye umesave huyu. Nione wewe na huyu mnaongea nini. Sifanye hivi kumbe mna Mzee ako wapi sasa hivi?
Ni jina tu yake. Pepo.
Mzee ako wapi?
Hmm? Ako kazini.
Mzee ako wapi? Wapi?
Anaendeshanga trucks, truck driver.
Oh, ni wa masafa.
Mm.
Hata anaweza lala nje.
Anaweza?
Nimeona by the way. Unaitwa nani?
Kwepo.
Kwepo nani?
Kelvin.
Nimeona Kevo. Sasa hapo kwa Kelvin ndio nimekuwa nataka kuangalia.
Siangi.
You tell me kuna vitu. Kuna kitu ya maana hapa ndugu yangu.
Mhm.
Kuna kitu ya maana hapa.
Soma tu.
Kuna kitu ya maana hapa. Kelvin Kwepo
Yes, hiyo ndio jina yangu.
ndio jina lako. Kelvin Kwepo, hii simu sioni kama iko na kitu yenye maybe amekuficha hata ukiangalia. Vitu mingi ni za ushirika.
Nimeona.
Kuna kitu ya maana hapa, si ni kweli?
Hakuna ni kweli.
Asante. Mwambie kitu kama mshirika.
Dada imani, endelea kushikilia, usiwahi backslide.
Haiwezi, siwezi, siwezi.
Shikilia imani. Yeah. When role model.
Role model.
Yeah.
So tuwekee yako pia tunapita tuangalie angalie. So hakuna kitu ya maana nimeangalia. Discipline, discipline, knowledge, wisdom. Hao wanataka tu discipline, knowledge na wisdom.
Ango ndio hiyo.
Umemsave nani?
Mimi msave Sister Felicia.
Hata hakuna haja niangalie kwa sababu zako na wewe zenye mmechat ndo ziko pale. So tuachane na hizo. Tuko na Meet me. Meet google.com. Acha nichungulie director hapo. Kuna kitu namwambia hapa hajasema vizuri. Director, how am I?
Ui. Tumesimama hapa sana.
Jua bana, jua imekuwa kali.
Si tuende tu ama.
Cha kuja tuende. Umetuweka sana.
Unasema nini?
Ndugu yangu, muda imeharibika.
Yanaenda mbio mbio. Hapa hivi. Uko aje? Niko poa. Mlitoka kwa nyumba saa ngapi?
Around 30 minutes.
Around 30 minutes. Bro, ni aje?
Poa.
Umesema unaitwa nani?
Kwepo.
Kwepo.
Yes.
Kwepo, kusema ukweli, umeokoka.
Mimi nimeokoka.
Huwezi kuwa unafanyia dada Felicia kitu mbaya.
Hakuna.
Sema tu.
Hamna. Dada yangu huyu wa kanisa.
Kwa nyumba saa ngapi?
Kitu 30 minutes, 45 minutes. I think hiyo time yetu umetuona tu tukikuja.
Kuna namba iko hapa imesave na imeseviwa na emoji za nyota. Umeziona? Amemwambia harakisha. For the last like 1 hour. Amemwambia harakisha, si tuko hapa na Sister Felicia. Nitumie na kitu gani? Ndio uweze kuona kile kimeandikwa hapa madam. Nataka pia watu wasikie kitu kimeandikwa hapa.
Kwa nini?
Kuna kitu iko hapa. Amemwambia harakisha. Huyu ameandikia huyu mtu amesave na nyota. Harakisha, si tuko hapa na Sister Felicia. Tuko karibu kutoka. I think mshakuja na gari. Huyu akamwambia tushakuja na gari hii Probox. Probox ya Wanjiku. Umekuja na Probox ya Wanjiku, si tunatoka tunaenda, lakini msiniangushe sababu nisha convince kila kitu hapa na tunatoka na Felicia ndo muweze kuchukua hawa watoto kwa haraka. Huyu akamwambia usiniangushe sababu kumbuka huko kuna watu wengi wakapo nje ya gate. Nani mnaongea naye?
Huyu ni client, biashara tu. Biashara.
Client, mnaongea kuhusu biashara kama hizi? Mmetoka kwa nyumba saa ngapi?
Kitu 30 to 45 minutes.
Bro, umesema vizuri wewe, hakuna kitu naongea vibaya kuhusu huyu Felicia. Felicia, angalia aone hizi vitu amesave hapa. Nani siwache kidogo na ndugu yangu. Ameandika vizuri hapa. Harakisha, niko kwa Felicia na tuko karibu kutoka kwa sababu ye anaelekea kazini. Na nisha make sure kila kitu iko sawa. Leo watoto hawajaenda shule. Leo mtoto hajaenda shule na maid wake ako hapa. Siusikize, maid wake ako hapa. Tushapangana kwa kila kitu, ni nyinyi mnanichelewesha na mkuja na gari yenye iko tilted. Huyu akamwambia tutakuja na ile gari ya Wanjiku.
Hebu nikuulize.
Tutakuja na ile gari ya Wanjiku.
Nani wewe unaongelea?
No, acha nikwambie.
Nani wewe unaongelelea kuhusu mfanyikazi wangu na mtoto?
Hawa ni watoto wa church.
Nani?
Tunaenda trip. Ile trip tulikuwa
Trip gani?
Kuna trip iko kwa kanisa?
Church. Ile tulikuwa tumekuambia.
Si ni mpaka next month?
Sasa ndio tumeanza kujipanga
Trip mnaenda leo. Sikiza. Akamwambia nani sutulie?
Nani wewe unaongelelea kuhusu mfanyikazi wangu?
Nani tulia tu.
Ama ni mfanyikazi wangu unaongea naye?
Si mfanyikazi wako.
Ama mnaongojea niende ndio ukuje kwa mfanyikazi wangu?
Sikiza. Ama unataka kukatia mfanyikazi wake? Unakatianga mfanyikazi wake?
Zi, wewe bana.
Ukatianga mfanyikazi wake? Haya basi, simama hapo nisome message nimalize basi.
Wewe uko na uhusiano na mfanyikazi wangu?
Mbona unasoma ni zangu?
Tulie nisome nimalize na.
Uko na uhusiano na mfanyikazi wangu kwepo?
Usikubali kutumika na shetani. Huyu jamaa anakudanganya. Hakuna vitu ziko hapa.
Sikiza.
Kama mnapendana si mnaongea tu kwa wazi. Mbona mnajificha?
Nitie namu anishikie huyu jamaa.
Mbona
Nitie namu anishikie huyu jamaa.
Mbona hivi ndugu? Mbona hivi?
Nani sutulia tu usinishike.
Si unipe
Hii si vizuri. Waongojea nitoke ndio uongeleshe.
Wewe unaongeleshanga hata sio hivyo madam. Akati msichana wako wa kazi.
Aha.
Namu harakisha kidogo kuja hapa. Akati msichana wako wa kazi. Sikiza. Nani si uache nisome. Akamwambia Sikiza, mkuje na gari already.
simu ni yangu.
Huyu akamwambia gari tunakuja na ile ya Wanjiku, ile ya bio till date. Huyu akamwambia, huyu sasa akamwambia wako ready na nisha wakati huyu mtoto tulikuwa tumekaa na yeye nishamwekea.
Huyu jamaa
Sasa sijajua ni mtoto mgani. Sasa sijajua. Sikiza, akasema huyu mtoto venye nimekuwa nimekaa na yeye nishamwekea dawa kwa sweet, anaweza lala for the next 30 minutes. So mimi najaribu mkuje na mkikuja mubebe wote, hata msiache huyu housemaid.
Si umeletea mtoto wangu switi?
Nani sikiza nani?
Acha mambo yako wewe.
Ndio hizi hapa, hata msiache huyu housemaid, umeona?
Ebu
Hapana,
Umepea mtoto wangu sumu.
Sijapea
Umepea mtoto wangu Nini mbaya?
Sikiza, hata msiwache housemaid. Aya,
Sister Felicia.
Hapana, si ni message anasoma hapo.
Usikubali kutumika na shetani. Huyu jamaa hii mtoto nimeletea switi mbili.
Si ni message ana usimletea mtoto wangu switi. Umemletea switi? Na nini?
Yeah, nimempea switi leo. Switi na biscuit kadhaa.
Si umeweka dawa?
Sijaweka dawa.
Sikiza, madam sikiza.
Mtoto wangu ako sawa?
Si
Akasema, sikiza.
Si uache asome, wacha aendelee
ako sawa.
Akasema, sikiza, sikiza.
kusoma, wacha aendelee kusoma.
Probox ni ya nini?
Amesema Probox nani sutulie hapo?
Probox ni ya nini? Probox ni ya nini?
Au ni wasi tunafanya nao business, eh?
Imetoka kwa.
Probox ni ya nini?
Au ni wasi tunafanya nao business. Sikize, wacha kusikiza huyu jamaa. Wacha kusikiza.
Kwa hivyo si umeletea mtoto hiyo ya dawa, hiyo ya dawa ya
Hatuwezi hiyo. Ona, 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 ona.
Dawa na Probox ni za nini?
switi, hiyo ya switi ya dawa, hiyo.
Sikiza madam nisikize. Amemwambia hivi, sikiza, si tuko karibu kutoka na mkikuja
Gai. Kwa hivyo mtoto wangu ako wapi?
Wachana naye.
muweze kuwaweka wote kwa gari, sababu huyu maid mtamfunika kwa mdomo ndo asipike kelele kwa sababu ni mtu mkubwa.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi wewe?
Huyo akamwambia, madam, wacha
Acha kusikia huyu mzee. Hizi
Mtoto wangu ako wapi?
nisomee huku.
Si umemletea switi?
nimemletea
Si
Madam nisikize.
sweet. Lakini
umemletea switi saa hizi?
Akamuuliza
sijaweka dawa,
Nini?
mumefika?
sijaweka dawa. Sijaweka dawa kwa siti yako.
Akamuuliza mumefika? Wakaambia ye tushafika.
Hebu nimpigie.
Huyo akamwambia gate iko open. Akasema ingieni mchukue hao watoto polepole, lakini mtu yoyote asijue.
Buda, buda, buda unachoma man. Buda unachoma, buda unachoma.
Nani sutulie?
Tulia, soma.
Ashiki simu.
Kwani nini?
Asijue.
Buda, buda, buda.
Ingieni
Kwani mtoto mbaya?
Mfanyikazi wangu ashiki.
mchukue hao watoto polepole na mtu yoyote asijue.
Kai.
Confirmed, si tumetoka, hebu mpeleka hadi mbali na umake sure simu yake pia, kama utaweza kuiba hiyo simu, uibe uende nayo.
Buda unachoma, buda unachoma
Kwa hivyo mtoto wangu ako wapi?
Si utulie
bana.
Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto si
nani, uweze kuiba hiyo simu uende nayo.
Mtoto wangu ako wapi?
umemwacha kwako.
Ashiki simu maid wangu.
Sasa si mimi nitajua aje kaa shiki simu.
Hana ashiki simu.
Nitajua aje.
Madam,
Si labda ako busy, labda
Si nimekwambia ashiki simu.
sikiza.
ako busy.
Gai.
Mpigie tena.
Maid, tushawachukua.
Hebu hiyo namba nipeni hiyo namba. Mtoto wangu ako wapi?
Amesema tushawachukua. Tushawachukua na tumeenda. Mpeleke hadi kwenye anaenda bro. Si tushachukua mtoto na maid na tumeenda.
Hapana,
Hebu unanipea mtoto.
Bro,
Mtoto wangu ako wapi?
hapana, hapana. Mimi sina mtoto.
Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto si umemwacha kwako.
Mtoto wangu ako wapi?
Na si tumetoka na wewe.
amechukua mtoto wako.
Mtoto wangu ako wapi? Si umempea switi?
Na si tumetoka hapa, na si tumetoka na wewe kwako.
Mbona anashiki simu?
Mbona sasa mimi nitakuwa na mtoto?
Sinampigia, mbona ashiki simu?
Si niko hapa, nitakuwaje na mtoto?
Madam, jaribu kumpigia tena tuone. Hebu nipe namba yake.
Nampigia.
Nipe namba yake tuone. Niandikie hapa.
Gai.
Bro, mtoto ako wapi?
Mshikeni huyu mtu asiende mahali. Unanipea mtoto wangu saa hizi.
Hapana, hapana.
Ah, simama hapa bro.
Unampea sumu.
Hebu niandikie namba yake hapa.
Wacha waongee huko.
Bro, mtoto umechukua mtoto wa huyu? Kuja usimama hapa nani?
Sijachukua mtoto.
Nani shiko huyu mtu anaweza toroka. Hebu jaribu kupiga nini, niandikie namba, acha nipige. Kai.
Ai.
Buda uko na kimbele mbele.
Siki mbele mbele, nani siuache? Nani
Uko na kimbele
Wewe unanitolea mtoto
namshika hii simu.
uko na
wangu. Mtoto wangu ako wapi?
Namshika hii simu.
Mtoto wangu ako wapi?
hapana, hapana, hapana.
Mtoto wangu ako wapi?
Mimi sijachukua mtoto wako.
Unanipea mtoto wangu.
Hapana, mimi sijachukua mtoto wako.
Hey.
Buda.
Hebu mpigie.
Ngoja. Ngoja kidogo. Nani siutulie?
Buda, mbona unaharibu urafiki?
Najaribu kuangalia credo hapa.
Hey.
Cha. Si usimame pale, najaribu kuangalia hapa credo.
Simama pale.
Unanipea mtoto wangu.
Hapana, hapana.
Si umempea switi?
Huyu jamaa unipe mi mtoto wako namchukulia kaa wangu, kaa wangu.
Unajifanyanga tu mtu wa kanisa tu hapa. Kwani uko na nia, mbona uko na nia gani na mtoto wangu?
Acha niweke credo na kwanza.
Mimi sina nia mbaya na mtoto, sina nia mbaya na mtoto wako.
Uko na nia gani na mtoto wangu? You better hope apatikane.
Mtoto wako ako.
Apatikane.
Mtoto wako ako. Mimi sina nia mbaya.
Ni mtoto gani amechukuliwa na Probox?
Mpigie, mpigie.
Na umeongea kuhusu huyu.
Wewe sasa si ni wewe unasoma, sasa si wewe unajua ni mgani amechukuliwa juu. Sasa unajifanya kujua mingi.
Mtoto gani amechukuliwa na Probox? Si utulie, sinapiga simu ndio hii.
Hiyo si
Buda, sutulia hapa.
Si usimame pale utulie.
Tulia hapa. Tulia hapa, acha mambo tujue mambo iko namna gani.
Tujue mambo iko namna gani.
Eh.
Ashiki simu.
Ashiki simu. Na mshika huyo mtu. Asijaribu kunifuata.
Hey.
Simu haishikwi.
Hey, mtoto wangu.
Bro, umechukua mtoto wenyewe.
mimi sasa si niko hapa, nimempeleka wapi mtoto?
Na watu wagani umeongea nao kuhusu Probox?
Uniletee mtoto wangu, uniletee mtoto
Ai, hao ndio tunafanya nao biashara, biashara,
Biashara gani?
wangu, uniletee
biashara, biashara.
Hii simu haishikwi na mtini.
mtoto wangu, unipe mtoto wangu.
Haishikwi.
Unipe mtoto wangu, pigia watu wenye unaongea nao, unipe mtoto wangu.
Sasa nimpigie aje simu umechukua zote?
Haishikwi. Hebu pigia wale watu.
The mobile you're calling is not responding.
Hebu pigia wewe mwenyewe, hebu pigia hao watu.
Airtel, jambo.
Nini ya credit yangu hapa tena?
Mteja unayempigia simu
Leta harakisha, harakisha.
Huyu mtu aendi mahali, unanitolea mtoto wangu sasa.
hawezi kujibu simu yako kwa
Buda,
Bro, watoto.
sasa.
buda, buda, acha kimbele mbele.
Unanitolea mtoto wangu.
Acha kimbele mbele buda brother.
Siku siku acha kimbele mbele nani?
Sawa. Sawa, nini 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 nini
Mimi usinikaribie nani?
Kwepo.
nini nini uko hivi?
Wewe unajifanyanga mzuri
Nini
Huyu mtu anakujanga kwako.
kanisani. Nilikufanyia nini?
Usisikie huyu Sister Felicia, Sister Felicia, usikubali shetani akuingilie.
Nilikufanyia nini mimi? Mimi nilikufanyia nini? Nilikufanyia nini? Nimekuwa tu mzuri kwako hizi masiku zote.
Sawa, sawa, usisikie huyu jamaa.
Nimekuwa mzuri kwako hizi masiku zote.
Hizi vitu
Kumbe
Na muharakisha hiyo
zote
unanipangia mabaya.
simu ingine tuone. Harakisha, weka hiyo kwa hiyo ingine.
sikupangi mabaya. Huyu jamaa si umekuwa na hiyo simu hujaona kitu.
Unanipangia mabaya. Tumekukaribisha hadi saa hizi umetoka kunywa chai kwangu na unanipangia mabaya.
Sikupangi mabaya. Huyu jamaa, achana na huyu mambo huyu jamaa anakuambia.
Mtoto wangu akuwe salama.
Sikiza, nani harakisha? Namu, kunifahamu hiyo.
Anashika.
Sijui.
Ashiki yangu.
Ni maid wako.
The number you have called is currently busy.
Inakatwa.
Please try again later.
Madam, kwako ni mbali.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sister Felicia. Au usisikie,
Airtel, jambo.
Unipe mtoto wangu, mimi naenda
Laini zote zinatumika kwa
usisikie mambo ya watu.
kuchukua.
sasa.
Enda uko nifahamu. Nipe mic yangu wewe uende. Nipe mic, kwako ni mbali kutoka hapa. Na mshiko huyo jamaa. Bro, umepeleka wapi mtoto huyu mama wewe?
Bro, umepeleka mtoto huko.
Mtoto ako wapi?
Mimi sijui kitu naongelea bwana.
Ama namu ningemfuata. Mshike huyu nimfuate niko nifahamu nione.
Mfuate.
Nimfuate nione. Hebu shika huyu jamaa.
Hebu shika hii mic na uchukue nyingine. Kwa huyu mama ni mbali.
Sasa mimi sijui.
Wewe ni mbali ama ni karibu?
Si mbali, ni hapa tu chini.
Basi sawa. Marcus, wacha nimfuate mbio.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Hey. We bro.
Bro, ni mnachoma? Kimbele mbele ni ya nini man?
Si ati kuchoma.
Ha?
Unajua bro, si ati tukuchoma.
Eh? Eh, nini? Ah.
Mtoto huyu mama mmempeleka wapi?
Ah, mimi sasa we acha nikwambie. Unajua huyu madam ni kama sister yangu. Hakuna kitu naweza venye naweza mfanyia kitu mbaya.
Hakuna kitu umemfanyia.
Na hata hizo
Na hizo unajua na hizo probox zenye anasema pale na huyo mtoto na anasema umpatie mtoto wake sweet.
okay, mimi ni mtu na dealing na wasee kadhaa, unaona?
Kwani za nini?
Wasee ma clients hivi, unaona? Saa hata hizi vitu anasoma haziko related na mtoto wake. Hivyo hivyo tu ni kufikiria.
Lakini ametaja lakini ni kama mtoto wake.
Mi ona, mi ni mwalimu wa Sunday school bro. Na deal na watoto wengi, si mtoto wake peke yake. Unaona? Mi ni mwalimu wa Sunday school. Sio ati na deal na mtoto mmoja, na deal na watoto wengi. Unaona? Na hizo Probox ni watu tu tunapatananga na unganisha na biashara.
Na si kwa text tumeona kwamba huyu mtoto amechukuliwa. Amechukuliwa amepelekwa wapi?
Sasa mimi si ndio okay, nakwambia hivi juu mimi sijui ni mtoto juu amesema watoto, ajui hajasema kama ni mtoto wake ama ni mtoto.
Unajua tunaongea kitu yenye tumeona kwa simu yako.
Sasa yeye unajifilia kama ni mtoto wake. Lakini kitu iko ni ati hakuna kitu mbaya inaendelea hapo.
Wa?
Eh? Mwache kimbelembele nyinyi watu wa kamera, mbona mko na kimbelembele hivi sasa?
Sasa Kito ameenda.
Ha? Mnaniharibia aje uhusiano na dada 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 dada.
So guys, wacha kwanza tukate tuone Kito ameenda na amefuata huyo msichana. Wacha tuone huyo Kito ameenda, watarudi watatuambia nini. Juu huyo msichana najua ameshtuka sana kuona mtoto wake ati amechukuliwa. So ameenda confirm kama kuna mtoto wake, alafu najua anarudi atatuambia juu ameenda na Kito. Mimi nasema thank you so much, tupatane next time. Acha tungoje Kito kwanza, tuone atakuja atatuambia na huyo hatumwachilie, tuko hapa naye mpaka tujue ukweli iko wapi.
Hapa.
Tupatane next time.
Namwacha namwacha.
Bro, acha kusema ndikusema sijui nini. Sisi tumeona message kwa simu yako bro. Tumeona message kwa simu yako.
Mnaniharibia bana. Mnaniharibia, mnaniharibia.
Hakuna kitu ya kuharibia. Sisi tumesoma message, hizi message zimetoka kwa simu ya nani bro?
Mnachoma bana, mnachoma. Simu ni yangu sikatai.
Sasa unasema tunakuharibia. Sisi tunasoma kitu yenyewe iko.
Lakini mimi ni mwalimu wa Sunday school, unaona, na deal na watoto wengi ndugu yangu. Eh?
Sasa Kito, ehe.
Oh?
Marcus, unataka kusema nini?
Noma. Kuna kitu nataka kusema. Huyu jamaa si kubaki tunaweka.
Tunabaki na huyu hatumwachilie mpaka Kito arudi tuone unasema. Jua tena tumwachilie, unaona kuna mtoto wenyewe amechukuliwa huko, mtoto mdogo. Sijui hata ni mtoto anatoshana miaka ngapi, naona tu ni mtoto.
Nyinyi mmetumwa.
Sisi wewe achana kujua kama tumetumwa ama hatujatumwa.
Tumetumwa aje? Tumetumwa aje?
Wewe ndio unafaa tukuulize umetumwa na umetumwa na nani?
Sasa
Bro, tuseme tu kweli ni deal gani uko nayo? Tuseme tu kweli ni deal gani uko nayo?
okay, mimi ni mtu napiga deals mingi ndugu yangu.
Oya, ona cheki, tuambie tu ni deal ni gani hata tukuache uende kama ni hivyo.
Deal ni mimi. Hapa.
Tuambie tu kweli.
Deal, unajua kuna deal mingi, kuna biashara zingine ni zako private kama mwanaume unapiga huku, unaona? Si kila kitu useme, unaona? Lakini kwa hii story yote hii mimi ni mtu na deal na watoto wa Sunday school wengi sana. Unaona ndugu yangu?
Bro, hivi tu unatuambia hatuwezi elewa.
Mimi na deal na watoto.
Hii Probox ni ya nini na huyu mtoto? Message zimesomwa hapo bro. Marcus, tushike huyu mtu kwanza tumfunge hapa tukae hapa naye.
Huyu jamaa kuna mahali penye anaenda, lazima tupate majibu.
Tungoje Kito wakuja watuambie, tungoje Kito tuone wakuja watuambie amepatana na nini huko. Jua si ameenda na ule madam. Ameenda confirm kama kuna mtoto. Ama
Sasa mimi niko na mtoto mahali niko hapa. Mnasema oh sijui na nimetoka kwake, tumemwacha.
Lakini hizo message zimetoka kwa simu ya nani? Zimetoka kwa simu yako.
si tumetoka kwa simu yako.
Simu ni yangu. Lakini mnaweza kuwa misread bana.
Tumemisread aje? Kwani huyo jamaa unachukua huyo jamaa ana akili ama alikuwa anasoma kitu haiko?
Mjaelewa bana.
Hehe, Marcus hebu muulize.
Bana mnachoma bana, mnachoma bana.
Bro, tuambie tu kweli, tuambie tu kweli, tuachane na history. Juu hata wako tukuache uende.
Sasa huyu dem ni kama sister yangu, unaona? Ni sister yangu wa church. Unaona? Na hakuna kitu tunaweza mfanyia kitu mbaya mtu wangu, unaona?
Ama nipigie ama nipigie Kito.
Hebu pigie confirm. Pigie confirm. Bro, acha tungoje tu tulie. Tupate majibu.
Hapo na hapo hapana bana.
He. Acha nipigie Kito.
Bana, mnaingiaje privacy ya MC?
Sisi tumeingia privacy.
Mnaingia nini?
Hatujaingia privacy. Tunataka si watu wamekuuliza tu vizuri, kuna kitu fulani siri labda unaweza ficha. Useme, ujiseme mapema.
Ei.
Utasema aje?
Sina hata credit bwana.
Mpigie na hii simu yangu.
Uko na credit? Uko na credit?
Sasa ni hizo.
Niwekee contact yake hapo. Hata ndio amepiga simu. Asante. Kito?
Naam.
Yes?
Naam, tunaenda bwana.
Mko wapi?
Tunaenda naam.
We.
Ni mbali sana.
Ngoja nikifika nitakwambia.
So mimi tunaweza kaa kwanza tushike huyu mtu mpaka murudi.
Mshike atoke hapo.
We bro.
So tukaa tukuanza alafu mkirudi ndio tunaendelea.
Kata kwanza, mfunge mahali mkate kwanza, sawa?
Okay, ni sawa.
Tunaenda, huyu madam analia sana.
So make sure unatuambia venye utapata.
Bro, unaona sasa maneno yenye unafanya. Wewe hakuna pesa.
Aya, ni sawa.
Zi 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 bana zi, unajua
Ni nini sasa unaanza kupingana? Au unaanza kupingana? Unaanza kupingana.
Marcus,
Yes.
cheki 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 wasi.
Marcus, zima hiyo kitu. Zima.
Cheki,
Hebu shika huyu jamaa.
Nimemshika, enda uzime.
haina haja hii kitu iko extreme hivi wasi. Unaona?
Otis.
Haina haja iko
We, ni nini?
Otis naye sijui ameenda
Ni nini? Ni nini?
yeah.
wapi huko nyuma. Otis rudi.
We.
Haina haja hii kitu iko extreme.
So guys, wacha kwanza kitoa kirudi tunaendelea na wacha kwanza tufunge huyu mtu. Juu nasikia huyo mama analia kwa simu, hatujui nini inaendelea.
Huyu jamaa tumuweke hapa hivi somewhere.
So wacha kwanza tukae na huyu.
Atulie tu hapa hivi. Kuja hapa hivi.
Otis kata.
Otis.
Kai.
Sasa tulie hapa hivi.